Tukumbuke kwa hilo, haswa kina dada. Tumesema raundi hii tutawapatia nafasi kubwa kweli kweli. Hii itakuwa babu kubwa tunapokwenda katika msimu ujao wa ligi ya kina dada. Naam, kando na hayo sasa tunasalia kule, tunakwenda moja kwa moja hadi Bungoma na tunaarifiwa kwamba kutakuwa kuna mashindano ya kupiga makafia. Si unajua vile vihori kupiga makafia, canoeing ile Kiingereza. Hata katika Olimpiki huwa yapo. Kenya hatujafanya vizuri sana, lakini kuna timu imeanzishwa na michuano itafanyika mwezi huu wa Disemba tarehe 25 kule Bungoma. Kulikoni? Twende tukatazame hii taarifa rafiki. Naam, leo basi tunakujia moja kwa moja kutoka Bungoma, eneo hili sehemu inayojulikana kama Wild Destiny Park. Hususan tumekuja kuangazia yale maandalizi ama matayarisho ya mashindano ya kupiga kafia. Unajua mashindano hayo mpaka katika Olimpiki yapo, lakini wao hapa wameanzisha mpango huu kufunza vijana pamoja na kuandaa mashindano Disemba hii ili tupate talanta za siku za baadaye. Bwana, hebu tujulishe jina lako.
Mimi naitwa Simati Constantine ambaye ni director wa Wild Destiny Park hapa hivi.
Tuelezee Bwana Martin kuhusiana na mpango huu wenu. Naona watu wanaendelea na mazoezi na mmejipanga vizuri kwa mashindano haya ya kupiga kafia. Wazo hili lilitokea wapi?
Ili wazo lilitokea kwa kuangalia michezo mbalimbali ambazo zinafanywa duniani na nikaona kwamba labda tunaweza kuwa na mchezo kama huu mara ya kwanza hapa Bungoma County, mchezo wa kupiga kafia, na tukatenga siku hivi karibuni, baada ya Krismasi tarehe 26, 27 hivi, tutakuwa na maandalizi kama hayo, tamasha kama hiyo, tuone talanta ya kupiga kafia hapa Bungoma iko kivipi.
Mnaweka kwa vitengo gani? Nasikia kutakuwa kuna wale wa watoto kabisa alafu na wale teenager.
Watoto kuna vitengo viwili, kuna watoto na chipukizi. Watoto nao watakuwa wanazunguka mara moja tu kwa sababu ni mazoezi pia, wanaweza choka. Sasa hawa watazunguka tu mara moja, hiyo ni mita 250. Lakini chipukizi vijana watapiga mara mbili na kuna wale ambao watapiga mara nne.
Nasikia pia mna mipango ya kutumia hii sehemu ya Wild Destiny Park hapa Bungoma kuandaa vitengo vingine vya mashindano ama michezo katika siku za baadaye. Unaweza kutuangazia hili?
Ni kweli tunaangazia ama tunatazamia kuwa na mchezo pia wa pool volleyball. Kuna sehemu fulani tumetenga pale hivyo, kuna pool. Watoto kati ya miaka 12 na miaka 16 watakuwa wanatumia ile eneo. Alafu tena tunatenga mchezo wa mpira ama mchezo wa soka chini ya miaka 14. Timu tunaandaa, tunatarajia timu karibu 10. Mchezo ambao kila upande utakuwa na wachezaji 7-7.
Naitwa Nash Erics. Mimi ni manager kuhusiana mambo na marketing ya Wild Destiny Park.
Okay.
Hii ni kama sports center ya hapa Western. Kama unavyojua alivyokutajia mkubwa, tuko na sports aina mbalimbali ambazo zinakuja na including alichosahau kutaja ni bodybuilding sports pia itakuwa utanuaji
Utanuaji misuli yule. Huo unanifaa nafikiri.
kabisa kabisa. So utakuwa na hiyo utanuaji misuli hapa sehemu ya pale juu. Watu wakuje wajionyeshe, waonyeshe
Jenga
walivyojenga, walivyoinua gym. Katika kile kitengo cha kukuza talanta pia tumekuja ku identify talents ambazo ziko Bungoma, na katika hiyo identification ya talents tunawaletea mtu ambaye anaweza wa motivate kama someone they can look up to. Tumeamua kumleta huu msanii Naiboy.
Naibu mwenyewe sio?
Naiboy mwenyewe, Naiboy mwenyewe.
Na shabiki wangu naweza kuambia ukikosa hapa itakukera kweli kweli. Ni michezo na burudani Disemba hii tarehe 25. Tunatembea kila sehemu. Juzi tulikuwa Vihiga, Kakamega na leo tuko Bungoma kwa ajili ya kuangazia michezo tofauti sehemu za mashinani.
Wamechimba pale Bungoma Mkangai, wamechimba kwa ajili ya mashindano. Useme kwamba hakuna mto, hakuna bahari, kwa hivyo hamwezi kushiriki mashindano mengine.
Na kuna bahari.
Watu ni wabunifu.
Ni wabunifu, na nafikiri kwamba hilo linamshawishi mtu yetu kwamba wamechimba, kwa sababu ukiangalia kando kuna nyumba ya msonge. Na ukienda magharibi ya Kenya, hasa kule Bungoma, Kakamega, unakuta kwamba nyumba za msonge ziko kila mahali. Inaonyesha kwamba wamechimba, na amesema kwamba alivutiwa kuangalia kwenye mitandao ya michezo mbalimbali. Na nafikiri kwamba ukienda kama magharibi ya Kenya na maeneo mengi ya Kenya, tarehe 25 Boxing Day unakuta kwamba after Christmas ndio kuna mashindano mengi.
Ndio.
Na pia umeleta taswira, picha nzuri, kwa sababu hata mimi sikujua kwamba kuna kitu kama hicho kinaendelea kule katika ngome ya magharibi ya Kenya. Kwa nafikiria kwamba ni jambo la kupendeza hilo.
Hatuwezi kukuangusha shabiki wangu, mshauri wangu, na wanasema mmoja Manchester United, tuonee huruma, tuko maradhini jamani. Imewachoma kweli kwa Manchester United, lakini ndivyo mambo yalivyo. Nimekuuliza shabiki wangu, mshauri wangu, twende katika matokeo ya mechi hapo jana, klabu bingwa barani Ulaya, mechi kubwa. Leipzig aliambiwa kwamba ni kibonde, lakini amekuja kufanya mambo ndivyo sivyo. Maskini anageuka kuwa tajiri, tajiri anageuka kuwa maskini. Manchester United wanavurumizwa mabao 3-2. Hewa nje bara Europa, unasemaje wewe? Show iko fire, endelea hivyo hivyo nakwambia. Mimi niko kutoka Kitale. Asalamu alaykum Bahaji, naitwa Zakaria kutoka Nairobi. Kama kawaida Real na Madrid na Inter Milan watashinda na kufuzu. Halo Bahaji, nani atamreplace Sir Alex Ferguson? Tumtafute nani? Man United kwa heri. Oh, alafu akatia na ujumbe wa Were kwamba kwa heri, we shall meet again. Were ni mmoja wetu, amekuwa akitoa mambo maoni yake katika mchezo na kila kitu. Inter na Sha akasema wanaingia. Alafu vipi Bahaj, leo Bashiri Real Madrid wanafuzu, mimi kama shabiki mkubwa, the biggest club in the world. Alafu ni Agnes leo kutoka Amabiria, naomba muoneshe Manchester United vile ilivyotandikwa. Wewe una wasiwasi, wewe una shauku, itakuja. Mkangai, kwanza Manchester United kwa ufupi tu, je, ulitegemea kama kuna jumbe moja mbili pia unaweza uka
Kuna arafa hapa imetoka kwa binti anaitwa Shisha Pilaso. Amesema kwamba anafuatilia kipindi na kuna mengine ametoa maelezo ambayo nitakuonyesha pembeni. Siwezi weke hewani kwa sababu labda kwa sababu ambazo, lakini amefurahisha na kipindi akiwa na kuna mgeni anaitwa pale Cecily Drama Girl na hali kadhalika jamaa anaitwa Kevin.
Ndio.
Na nafikiria kwa ufupi kabla tuende madukani kwamba United walipocheza jana dakika za kwanza 10 za mchezo hawakuwa uwanjani kabisa, ni kama walikuwa wamekwenda kuheshimu kalenda ya FIFA na mwishowe walichotaka walikipata.
Matokeo na matukio na shamra shamra zote za klabu bingwa barani Ulaya utazipata tutakaporejea. Nitakuja nikutibu upone na moyo wako tulie, shabiki wangu, yote kwa ajili yako wewe. Zilzala viwanjani ni cheche, tuna piga mstari chini yake.